Na mtazamaji wa Bongo5 TV, najua time hii utakuwa una enjoy kuperuzi website bora ya burudani nchini Tanzania, bongo5.com, lakini pia utakuwa ni moja ya watu ambao wanakuwa wa kwanza kupata habari zile kali za burudani, siasa, michezo na teknolojia. Kumbuka jina langu ni Godfrey Mgala na story kubwa ya leo ni kuhusiana na kiongozi wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP Abdul Nondo kupewa dhamana mkoani Iringa. Leo mahakama ya hakimu mkazi mkoani Iringa kupitia kwa hakimu wake John Mpitanjia imeweka wazi dhamana kwa mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP Abdul Nondo ambaye pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Hakimu Mpitanjia akitoa masharti ya dhamana hiyo amesema Nondo ni lazima awe na watu wawili ambao wote wawe wakazi wa Iringa na mmoja awe anafanya kazi serikalini na waweke bondi ya shilingi milioni 5 na wawe na mali isiyohamishika. Hayo ni masharti ambayo Abdul Nondo, ambao watu watakaomdhamini Abdul Nondo au wadhamini wawili wa Abdul Nondo wanatakiwa waweze kuwa navyo vigezo hivyo. Hata hivyo, wakili wa Nondo Jebra Kambole anashughulikia dhamana hiyo. Wakati huo huo, kesi hiyo imeahirishwa mpaka Aprili 4 ya mwaka huu. Nondo anashtakiwa kwa makosa mawili ikiwemo kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni mnamo Machi 7 mwaka huu kuwa maisha yake yapo hatarini na kuzisambaza taarifa hizo kwenye mtandao wa WhatsApp. Kosa la pili limetajwa kuwa ni kutoa taarifa za uongo kwa mtumishi wa umma Mafinga wakati alipokuwa akitoa taarifa katika kituo cha polisi mjini humo kwa kusema kuwa alitekwa na watu wasiojulikana. Kumbuka, ili uweze kupata story kali kama hizi, subscribe YouTube channel yetu ya Bongo5, ambapo kisha subscribe bonyeza pia kwenye kengele la notification ili uwe unapata kila kinachojiri kupitia YouTube channel yetu. Lakini pia unaweza ukaperuzi kwenye mitandao ya kijamii ambapo unaweza ukaenda pale Facebook, Twitter na Instagram, jina tunatumia ni Bongo5. Lakini unaweza ukafanya hivyo pia kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5 au kutembelea website yetu ya bongo5.com ambako huko utapata habari nyingi kali za burudani, siasa, michezo na teknolojia pia.